Sasa mimi funny enough nakatianga bwana yangu.
Wewe?
Usiku. Nikiona amegeuka hivi, namwambianga
Hapo ni ukweli.
Sema wewe.
Chuma bado iko sawa.
Chuma iko strong.
Chuma iko strong.
Iko fit.
Iko pia.
Nikuuliza.
Bado unatembea?
Ukiona hii kitambi, unajua mali iko sawa?
Yes.
Mali iko sawa.
Yes.
Una nini?
Kwanza Kipchoge. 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 Hujawahi kuwa bichi. Lakini wewe ni mtamu. Utamu ule sipendi na sitaki kusikia ya kwamba kuna mtu aweza sikia utamu ule unakuwaga. Nakupenda sana my loving darling.
Hata kama ningependa kukuimbia, naweza nikakuimbia. Ate nowe nowe tu kiheheji kia ngoro ĩno yakwa, ni wewe tu mpenzi wa roho yangu.
Oh, my God.
I'm just
Mali safi sweetie.
Ayo, Yes.
mali safi sweetie. Sweet
Mali safi sweetie.
Mali safi sweetie. Sweet.
Mali sweetie.
Malaika, nakupenda malaika, kipenzi.
Pia watoto wetu eh? Watoto wetu wako hapo eh? Kuna ingine mtu anatoka, mwingine anakuja mbele, anakuja na stailo yake, anakuja na stailo yake eh? Nikatoka naye anaingia eh? Mtoto pia hivyo ndivyo.
Sasa kana
Weka kamera on, weka kamera on.
Iko on, iko on.
Acha nisimame mahali vizuri.
Watu wanakaa hapo, si ndio?
Ni park. Wacha ni park vizuri wewe. Lakini sasa ndugu yangu unajua huku ni Kiambu.
Huku ni Kiambu.
My friend.
Kuendea mtu kwa shamba.
Oh, hebu angalia vizuri. Wallahi.
Wallahi.
Na kinakaa pasta.
Anakaa pasta.
Jamaa bwana. We,
Au ni wafanyakazi, si ndio?
Sijui.
Wako na wafanyakazi.
Wallahi. Inakaa hivyo.
Unaona ameshika kitu kwa mkono.
Kito. Sisi ni wanaume.
Twende.
Si tujitume huko.
Tujitume tuone.
Shuka cameraman. Shuka na ushuke pole pole. Na uconcentrate kwanza, confirm sound kama iko sawa. Umeconfirm Kito kama sound iko fit?
Sauti iko sawa.
Confirm. Sawa. Tunaweza tolewa mbio. Tukua at least tumepata ka content kamoja. Kwa fiti?
Confirm sauti.
Acha nipaka hapa vizuri. Sasa shida hapa. Hapa unakaa rada. Wakitutoa mbio. Hata sijui nisizime gari. Iko fiti? Ona, si nimetoka kwa barabara? Si sasa siko kwa barabara, si ndio? Eh?
Hapo kwa barabara.
Sawa, twende. Funga hiyo mlango. Nini haijafungwa? Kuna mlango haijafungwa? Sawa. Sasa twende. Cameraman, ukuje na ujanja, sawa? Ukikuja na umbereberebere ufanye tutolewe mbio, tutanipea content ingine. Shika mic. Aha. Ndugu yangu.
Unaona ameshika kanini?
Nini ameshika?
Hiyo ni inaitwangaje? Hizi vitu za Malenge.
Malenge. Walai. We. My friend. Unajua tunafukanga
Mtu kwa shamba nikawa umemwendea kwake.
Unajua sisi ni wanaume bro. Unajua siku moja utakuja kuwa president.
Ndio hiyo sasa.
Ukiwa huwezi pata leader mwenye hajaiongoza kijiji yao. Ati anaweza ongoza nchi mzima. Habari zenu?
Mzuri sana.
Mko poa eh?
Tuko salama. We kijana, ni nini unafanya? Ni kazi imeisha, tuendelee na kazi bwana.
Okay.
Nataka tumumalize ili kesho tuanze kuchimba masima. Unaona ni msimu. Nataka tupande tusielewe bwana.
Habari mama?
Ah, mzuri sana.
Uko salama eh?
Kabisa, hii habari yako?
Habari zenu?
Mzuri sana.
Yes.
Tuko poa kabisa. Tumeona kazi inachapwa.
Yes.
Na sisi tukasema sisi tunapenda kazi. Wacha pia sisi tupige story mbili tatu.
Okay. Sasa mwaweza fanya kazi na vile naona nyinyi ni wasafi.
Ah, kukuliko.
Sasa unajua mimi nafanya kazi na pesa. Tunafanya kazi na pesa. Unaona sasa sisi ni pesa zetu ndizo zinafanya kazi. Unaona tuko na wafanyikazi.
Okay.
Sasa hawa wafanyikazi ndio ni kama sisi tunalima lakini pesa zetu. Lakini nyinyi mkisema mmekuja kwa shamba, sioni kama mna pesa, alafu mseme ati mmeona kazi mkuje tuongele mambo ya kazi. Hawa unaona kama waweza fanya kazi kweli?
Hata nashindwa ni kutuchekelea ama Hii nguo hii nyeupe hivi italima kweli?
Hapana. Unajua mtu akienda mjengo anaendanga na spare part. Unaenda ukiwa na ile umeng'ara, ile at least ukitoka kwa nyumba bibi anajua huyu ni mzee wangu.
Hebu nikuulize kijana, goja. Kwa saba spare parts inapitia inakujia wapi? Spare part.
Si ndio nasema?
Inaitwa mavazi ya kubadilisha. Sio spare part. Wewe kijana, kwani mnasomeanga ya watu sijui.
Kwa nguo hakuna spare part.
Elimu ya siku hizi ama ndio inaitwa CBC.
Hawa hawakufikiwa na CBC.
Okay.
Ndio maana hawaelewi.
Haya, sasa mimi naitwa J.
Otherwise,
Okay.
J.
Mimi naitwa Kito.
Ndugu yangu naitwa Kito.
Yes.
Shika mic vizuri. Sasa sisi tunafanya kazi na TV, television.
Yes.
Mimi ni mwanahabari. Huyu ni my co-host.
Okay.
Na sasa tumeona kuna watu wamekaa smart wanapiga kazi na unajua kwa TV yetu kuna kipindi fulani ya kuelimisha. Kuelimisha vijana.
Okay.
More especially ukipata watu wanachapa kazi na uone ni opposite gender, yani kuna mwanamke na mwanamume. So tunawauliza kama labda ni watu wapenzi ama wameoana.
Yes.
Kwa sababu hii uelimishaji uko ni couple.
Okay.
We deal with couple things.
Okay.
So tukasema wacha tujaribu, if you guys are couple then tutapata kuongea na nyinyi mkiitikia. Mkikataa pia tuko allowed kuambia tunafuta hiyo kitu yote tumekuwa tukifanya na tuende salama.
Okay.
Sijui kama ni vibaya ama sijui, kwanza swali ya kwanza ikuwe nyinyi ni couple ama tumepata vibaya.
Kabla kijana, kabla ujue kama sisi ni couple. Hiyo TV yenu hizo ni zile TV tunasikiaga za huku na huku masinani ama ni TV inajulikana? Kwa sababu sijawahi sikia ati JTV ama my wife. Hiyo TV hebu tukifika
Wewe sasa hata wewe inaonekana hata wewe mambo ele. Si TV inaitwa JTV.
Okay.
Yeye anaitwa J.
J. Na nafanya kazi na TV.
Oh, nimekuelewa.
Asante mama, asante, asante mama.
Wewe. Kwa nini Hata humujui na mweza Na kwa nini mnasalimiana hizi nini?
Acha kuniangusha. Si amesema J.
Ni kama Okay.
Kwa sababu umeng'oa. Wacha makasiriko,
Okay, asante. Oh, asante, asante.
Wacha
Karibuni sana. Mimi naitwa Mzee wa Boma na huyu ni my lovely wife.
Wow.
Na tunapendana sana. Na pia nimeshindwa kama kwa nini mnasema hamtujui, kwa sababu mimi hujulikana. Mimi hujulikana. Yeah, mambo ya kwanza pesa niko nazo. Mimi nilishika milioni 1 nikiwa bado sijachukua ID. Yes, kwa hivyo mimi mambo ya pesa nilipata kitambo, kijana yangu. Na pili, mimi ni MCA.
Aya.
Yes, mimi ndiyo MCA wa hii area.
Wa hii area?
Na karibuni sana, tunashukuru ni saba moja moja ya ile saba tuko nazo na haturingi bwana.
Hii inaenda mpaka huko juu ama ni hapa tu?
Mpaka huko.
Kule, mpaka kule.
We.
Na pia unaona ile ng'ambo ingine pia kuna shamba huko na tunashukuru Mungu.
Yes.
Amen.
So karibu.
Tunajivunia.
Eh? Sasa ebu
Na haturingi. Msisahau juu nimesikia nyinyi ni watu wa TV. Haturingi. Yes, haturingi.
Sasa mzee nikuulize.
Yes.
Kwa sababu nikiangalia mama anakaa kidogo si msichana, ni mama. Na we nikiangalia we si kijana, ni mzee.
Yes.
Hivi Hii relationship mmeanza mkiwa hivi ama mmeanza mkiwa vijana mpaka mkafika hapo? Hebu tueleze, hiyo ndio sasa kuelimisha jamii.
Asanti sana, lakini wewe kijana ni kama uko na mambo yako. Ni kama hujui kuongea na wasichana, pengine unataka tukupatie mawaidha kulingana na Yes.
My husband, hapana, wacha huyu kijana venye amekuja. Unaona venye ametupata? Ameacha watu wengi sana.
Okay.
Kwa hivyo akikuja, kuna ile nia imefanya akuje. Sawa sawa?
Yes.
Acha tu tuwasaidie. Unaona ule kijana wetu ule mkubwa?
Yes.
Pia yeye angetaka mawaidha.
Okay.
Vijana wamekuja tuwapatie mawaidha.
Yes.
Kwa hivyo acha kumwambia juu kurusha mistari. Mistari anayo. Mwambie tu venye ulirushia mistari.
Ni kweli.
Na yeye ajue ama ilikuwa ni hiyo.
Asanti, asanti.
Ikaingia box.
Asanti mke wangu, nimekuelewa. So kama hivyo umeuliza, sisi tuko na miaka 20 kwa ndoa.
20 good years.
Yes, kwa ndoa. Na tulijuana, tumelelewa pamoja.
Hebu tuambie, tuambie.
Sasa
Sims, leo ilikuwa siku yenu ya furaha.
Sasa hapa hivi.
Hata wewe nakuwekea hapo.
Asante, asante, asante. Yes.
Acha nikuambie. Si mmekuja na mnataka mawaidha?
Yes.
Mimi bwana yangu tulijuana for 20 years.
Yes.
Tukawa na courtship ya 4 good years.
Wewe.
Alikuwa anakuja kwetu, tunamsindikisha, mama anamchinjia. Kwa sababu in a relationship lazima kwanza usome mtu. Ujue huyu mtu tunapelekana wapi? Tuko na maisha na yeye ama ni just kale kampira kanaitwa ka tennis ball. Ta, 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 ta.
Na Kizungu tunasema hit and run.
Ah, that is it.
Yes.
Wewe mzee ndio unajua. Wewe mzee, wewe hukuwa hit and run.
Okay. Kwa upande wangu, kulingana na, unajua, kutengeneza boma sio ati kutengeneza kujenga. Kwanza boma ni upendo. Upendo. Na mimi vile tangu utotoni tumekuwa tumependana, ikafika mahali nikamuuliza, na kutoka wakati ule sisi tumekuwa hata sio kama mke, tunaitanaga mabesti. Na tuko na watoto mpaka wako university.
Sahi.
Yes, lakini tunaitaga mabesti.
Sasa ndio kachungwa kako sasa.
Sasa unanikuuliza. Hata sio kachungwa, zaidi ya kachungwa. Zaidi ya kachungwa bana.
Sasa mzee.
Yes.
Tuambie, siri ni nini?
Siri ya kwamba ili boma
Siri ya kukaa kwa ndoa for long ni gani?
Siri ya kukaa ndoa kwa boma, jambo la kwanza, kukata kauli. Unajua nyinyi vijana, hamudecide. Wengine wenu mnaoa ati kwa sababu yule msichana mlikuwa na urafiki ameshika mimba. Sasa niko na ball, niko na nini, niko na nini, mnaoana. Lakini pale hamukuwa mwanzo, hamukuwa na mpangilio ya kwamba mumeanza safari ya kutengeneza ndoa. Lakini ni ile brikicho bantule, brikicho bantule, brikicho bantule. Unakuta msichana amepata mimba. Hiyo boma hata mkianza, hiyo ndoa haitadumu.
Okay.
Kwa hivyo kwanza kukata kauli, kwa sababu wakati hujaoa, wasichana ni wengi.
Kabisa, kabisa.
Kukata kauli, nitaoa huyu. Jambo la pili, upendo wa kwanza, msikubali hiyo upendo ulegee hata kidogo. Kuna kitu tunaita kachumbari. Waweza kula chakula ikiwa haina kachumbari. Lakini ni kwa nini tunaweka chakula kachumbari?
Ili ikuwe tamu.
Ili iongezeke ladha kuliko vile ile chakula ziko. Hata kwa ndoa kuna kachumbari ya kimapenzi.
Wewe.
Unaona? Kuna kachumbari.
Endelea, nakusikia.
Yes. Nayo hiyo kachumbari, hiyo kachumbari ni kuambia mwenzako maneno matamu. Kila wakati akikukosea, usiende kwa vita, munarekebishana mukiwa na upendo. Hiyo ndio tunaita Kachumbari. Ama ni aje, my sweetheart?
That is, hiyo ndio kachumbari.
Yes.
Na katika hii kachumbari naelimisha sana pia wanawake. Ndio mwanaume akupende, bwana wako akupende.
Yes.
Hiyo kachumbari lazima uangalie kachumvi, uweke kwa umbali.
Kadogo.
Pilipili uweke kwa umbali. Kwa sababu hii kachumbari yenye tunaongelelea sio tu ile kachumbari unaona tu nyanya na kitunguu na nini na nini. Inalingana.
Inalingana.
Na sisi pia ni binadamu. Huyu ako na weakness zake, niko na weakness zangu. Na sasa ndio tuweze kuleta hizi weakness zetu sisi wote pamoja, lazima tunakaa chini. Unajua hata anaweza fanya kitu anikasirishe. Do you know venye na respond? Nakujaga tu namhug, namkiss, mwah, hi darling.
Yeah.
Hiyo kitu hata kama ni mimi nilikuwa nimemkasi, lazima.
Hata wewe umekosea, lakini unakuja unasema.
In a relationship lazima uwe mromantic.
Rudia tena.
Lazima uwe mromantic.
Exactly.
Do you know watoto wetu hata wanatuitanga, "Hi sweetie ya dad. Hi sweetie ya mom."
Wanajua nyinyi ni maswiti.
Yes.
Yes.
Na hiyo ndio mfano mwema, hata kijana wangu akienda kutafuta na nini huko, si atajua pia yeye venye mama yake alikuwa.
Mama yake alikuwa anajua venye atakaa kwa hiyo ni ndoa yake.
Kwa hiyo ndoa.
Yes. Na nikiongeza kitu ingine.
Yes, ma'am.
Si ati kusema hiyo miaka tumeishi Ati hakuna vita.
hakuna vita.
Changamoto ziko kwa wingi. Lakini tulijua kitu kimoja. Weapon ama silaha ya changamoto zile zinatukumba kwa ndoa ni moja tu, upendo.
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 Na pia trust, Kuaminiana.
love. Na kuaminiana.
Trust.
Yes. Si ati kwa sababu my wife amenikuta tumetembea na mama fulani na hajui tunaongelea. Kama mimi MCA, unajua watu wengi, pengine kuna mama amekuja anataka bursary, haya, pengine kuna msaada anataka kwa government. So mke wangu kwa sababu ako na hekima, hajawahi niuliza hata siku moja, yule mwanamke nilimuona na yeye, mlikuwa mnaambiana nini?
Sijawahi.
Hajawahi niambia. Na ndiposa nakupenda, my love. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda. I love you so much.
Yes, yes.
Wow. Unajua kitu moja?
Yes.
Naweza kasema tangia nianze hii kazi yangu, sijaipatana na watu wako so open to each other, so free to each other, because nakubaliana na hiyo statement yako ya kusema wakati unataka kukaa na mtu sana, mfanye rafiki yako.
yes, yes,
Kuna kitu umesema huyu sio mke wako, huyu ni rafiki yako. So at least nimegain a lot na nimeappreciate sana.
Yes.
Personally, mimi niko myoung kwa ndoa. Tumekaa miaka, nikifikiri ni kama 5.
Okay.
Tumegombana.
Pia wewe umejaribu miaka 5, nyakati hizi zenu. Hizi mnaziita digital, kukaa na mke miaka 5, hata wewe umejaribu.
Nimejaribu.
Umejaribu. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Yes.
Sasa kama ungekuwa umeoa, ungeoa msichana wetu.
Na wewe my wife, leo mambo. Kwani hawa, yani hawa wasichana wako sio kama
Mama amependezwa na mimi. Amependezwa na career yangu.
Kama vile mimi nilikuja nikakutafuta, si baba yangu alinitafutia, hata wasichana wetu, wacha wajitafutie bwana.
Hii ilikuwa mali safi.
Wewe umeharibu. Kwa nini unaharibu mambo hivyo? Tupatie huyo msichana nafasi yake ajitafutie, kwa sababu wakati ile changamoto tunasema za ndoa, mkikutana nazo, hatakuwa akilaumu wazazi. Hata unajua kuna dini ati ukitaka kupata mke, mchungaji anakuotea ndoto.
Ni ukweli.
Kuna dini inafanya hivyo, lakini mimi, Yes, lakini mimi sikubaliani na wao.
Wakristo.
Nilikuwa nafikiria unakubaliana na wao.
Siwezi kubaliana na wao kwa sababu kama ni kuotewa niliotewa, alafu kuwe na changamoto, ni nani nitakuwa nikilaumu? Ni yule aliota. Nitaenda nimwambie, "Enda kwa ndoto tena uote, kwa sababu ile ndoto uliota ni kama ilikuwa na kachumba, haikuwa yangu, haikuwa yangu." So vile ningeambia Wanarika na wale wanajiandaa kuoa, jambo la kwanza, usikubali kuotewa. Ati ndoto, ati unaenda kwa pasta akuotee, hiyo usikubali.
Jiotee wewe mwenyewe.
Jiotee wewe mwenyewe. Jambo la pili, usikubali rafiki akwambie ati mtu fulani naona anakufaa. Usikubali.
Hata kama ni baba yangu.
Ai.
Hata kama ni nani.
Kwani baba yako aliambiwa na mtu?
Enda peke yako, jichagulie, kwa sababu kuoa mtu si ati mnakaa alafu kesho muachane. Hii ni safari, ni safari. Kwa hivyo na safari kuna milima na mabonde. Kwa hivyo kama ni kuotea wakati wa mlima, si utakuwa ukichoka? Unasemanga ati ni kuotewa niliotewa, so mtu ajichagulie.
Wow.
Yes.
Mtu
ajichagulie.
Exactly.
Usiende hapo uambie mama yako ati nitafutie kasichana kwa kijiji.
Yes.
Na sasa kuna, kabla tujaanza kabisa.
Yes.
Kuna hawa vijana wengine ambao wamefikisha hii, tuseme umri yangu hapa, 27, eh?
Yes.
Akapata kazi na huko mbali, kama US na huko.
Yes.
Sasa wakati ako huko, anatamani kuoa huko. Sasa anaamua aambie mama yake amwangalilie hapo kwa kijiji, ama mchungaji wake, ama mtu yoyote pale kwa kijiji.
Yes.
Msichana ambaye ni mzuri. Ndio wakuje, kwa sababu si unajua kule wanawake na masaa. Na masaa.
Ni kweli.
Hivi wewe unaweza muadvise afanye kitu kama hiyo, ama mtu anaweza fanya kitu kama hiyo apate bibi mzuri, ama kuna ni ngumu?
Mke wangu, unaonaje na hapo?
Hey. Sasa hapo, acha nimuadvise asifanye hivyo.
Asifanye.
Kwa sababu unajua kule si kwao.
Okay.
Always remember, home is the best.
Okay.
Yes.
After all, east or west, home is the best. Kwa hivyo finally atakuja wapi?
Hapa home.
Atakuja hapa home. Na kama ako willing kabisa kutafuta msichana wa hapa, akuje.
Ye mwenyewe aje.
Ye mwenyewe ajitafutie. Kwa sababu wakati unaenda kupima kiatu, unapima kulingana na Mguu yako.
mguu yako.
Sasa akiambia mama yake amchagulie, mama yake anavaa kiatu namba 6, kijana anavaa 7, na alikuwa anataka 6 na nusu. Si itakuja kumfinya?
Mbaya sana.
Yes.
I think umeelewa. So sitafafanua vingine.
Okay.
But mtu ajitafutie, utafute tunda ya roho yako.
Tunda ya roho yako.
Tunda.
Relationship ni tunda.
Yes.
Like now he's my apple.
Yes. Nikiongeza hapo.
He's my apple of my heart.
Na nikiongeza hapo, ndoa ni kama hili tunda.
Okay.
Hili unaona hapa.
Yes.
Ni kama hili tunda.
Yes.
Upande huu, hii tunda linaonekana ni kama limeiva. Upande huu mwingine ni kama ni bichi.
Yes.
Exactly, hii ndoa ndivyo Iko.
iko.
Kuna wakati ndoa ni tamu na imeiva. Yes, ni tamu na imeiva. Lakini at the same same door unakuta kuna wakati ni bichi.
Mnagwaruzana.
Mnagwaruzana, vita, nini. But hata kama kuna hiyo kugwaruzana, hili tunda, hata kama upande mmoja ni imeiva, hii ingine ni bichi, but ni hiyo tunda haiachani.
Zimeshikana.
Upande mmoja imeiva, huku ni bichi, lakini haiachani. Kwa hivyo nayo ndoa, wakati wa kumeiva kwa ndoa, muko pamoja. Kubali hata wakati ndoa ni bichi, kuna ubichi, bado ng'ang'ana na ndoa yako. Sawa.
Hey, hey, hey.
Hivyo ndivyo ndoa inakaa.
Mmekuwa mkiniuliza niwatafutie watu wa kuadvise, mmepata. MCA mwenyewe amewachapia vizuri na wife yake.
Yes.
I think she deserves to be the first lady.
Oh my
Oh yes, obvious. It's true. Eh?
Yeah.
It's the one and only.
Yeah.
Listen to me carefully. One and only.
And if there's another one?
Eh? Okay. Okay. Ni swali.
Wewe je?
Ni swali.
Ulikuwa,
Ni swali.
Ni swali.
Ngoja, sweetheart. Ulikuwa umekuja kwa njia mzuri. Kuna mahali umepotea. Usiulize, acha sasa hiyo siku ikifika, ukuje utuulize.
Wacha, ngoja, hebu, Kuna kitu, sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo, kuna kitu nachangia.
No.
Umeuliza swali mzuri, Bwana J.
Yes.
Ni kwa sababu hata tukienda kwa Biblia, Ibrahimu alikuwa na wangapi? Ngoja, ngoja, ngoja.
Wachana na Biblia, hapana, hapana. Kuoneshana aje? Kuoneshana aje?
Kuna point, kuna point, kuna point nimalize.
Wacha
Hey.
Alikuwa na wangapi?
Alikuwa na
Na wawili. Sara na yule Hagari. Kijana wake anaitwa Isaac. Akapata mtoto anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na wawili, Rakeli and Lea.
Lea,
Sitaki tuongee kuhusu Sulaiman kwa sababu Sulaiman alikuwa na 700.
Solomon.
Solomon alikuwa na 700 na wengine Concubine, sijui concubine ejege porcupine ama concubine, concubine.
Concubine.
So sijui kama ni porcupine ama ni concubine, hiyo yote. But kwa hii ndoa, ili ndoa isimame, Ili ndoa isimame, tusiangalie wale watu walikuwa na wake wengi, kwa sababu ukitaka ndoa isimame, kuwa faithful kwa mke wako, naye mke awe faithful kwa bwana yake.
Mungu anakuchanganya hiyo.
Hiyo ndoa haitakuwa na changamoto, haitakuwa na ubichi mwingi. Unaona, haitakuwa na ubichi mwingi. Sometime, mara mingi ni utamu, kwa sababu kitu imeiva kinakuwa na utamu. Kwa hivyo ukitaka ndoa iwe na utamu mwingi,
Wacha mpango wa kando.
wacha Mipango ya kando le. Yes.
Mipango re
Ya kando le. Yes.
Usimame re na bibi yako re.
Re. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa wewe kwa upande wako uko tu na bibi re mmoja tu. Si ndio? Hauna mwingine kwa Sasa tuseme Tuseme sasa kuna mtu amekuuliza.
Unajua? Yes.
Kwa hakika kabisa.
Yes.
Simu yako, unajua kwa simu ndo inakuanga na vitu vingi.
Yes.
Simu ndo una chat, una nini. Hivi mke wako ashike simu yako saa hii, hatapata hata mke mmoja mwingine anasema ati, "Oh, niko na mtoto wako, oh, niko na," kwa sababu yeye amesema tangia mkutane. Na wewe mwenyewe umesema tangia mkutane.
Yes.
Haujawahi mcheat. Hebu iseme na mdomo wako.
Yes.
Hauna mtu mwingine kando na yeye?
Ni swali ndefu kiasi, answer yake. Kwa sababu kusema nimeoa na niko na mke, kusema ameolewa na ako na bwana, sio kusema hapendwi Na huko nje kuna watu wanameza mate, lakini wakule kwa macho.
nje. Wakule kwa macho.
Wakule kwa macho. Pia the same way, kama mimi MCA, unajua watu wengi hupenda sana kuitanishwa na MCA. So ni wengi, ninaonanga ile njia wamefuata na ile mwelekeo, kuna relationship wanatafuta, si ati ni msaada.
Ni mfuko.
Yes, lakini ni kudecide. Mimi nikadecide nitakuwa mwaminifu kwa mke wangu. Kwa hivyo haja yangu ni mbele na nyuma, kando na kando, juu na chini, na mahali popote hajulikani, sina mwingine isipokuwa my darling.
Hey, hey.
Yes.
Makofi bwana.
Yes, yes, yes.
So, saa hizi wewe unaweza feel free. Kwa sababu mimi, unajua tumeongea, at least tumebond.
Yes.
Mimi hii kazi yangu tunaelimisha vijana pale.
Yes.
Na unajua wanasemanga you lead by example.
Exactly.
I'm 100% sure there must be people of your area.
Yes.
Wale wataenda wa watch hii kitu.
Yes.
Unaona? And they'll be like, "This is our leader. That's why we chose this leader to lead us."
Yes.
Si ndio?
Yes.
If at all you might, okay, unaweza taka kuplay, Kuoneshana hawa watu wako, hawa ma leaders wako.
Yes. Yes.
Kwa sababu niko sure wakati mna campaign, unaambianga wanaume wakae na bibi mmoja.
Yes.
Ama hakusaidiangi ku campaign?
Anakuaga number one.
Number one.
Yes. Hata kura nyingi, Yes, hata kura zile nyingi nilipata ni yeye.
I was the chief campaigner.
Za wamama?
Yes.
Wamama uliokota wote?
Unauliza.
Alikuwa anasema Wanamfuata.
Unauliza.
Yes.
Unaona venye niko?
Hata ulikuwa unawaambia?
Unaona venye niko?
Ngoja, uliwaambia?
Ngoja. Ameuliza kama mahali nilikuwa naongojea.
Yes.
Wakati tu aliniambia ndoto yake, anasimama. Nilimwambia ni mimi na wewe bumper to bumper. Nilinunua tracksuit na rubber shoe. Akauza ni za nini? Nikamwambia wewe tuliza boli. Tuliza boli baba.
Kachukua, niko na chama zile za vikundi za huku kwetu, merry go round au wamama, naenda nawaita, tunakuja tunawaongelesha. Nikipanda kwa hiyo gari hivi, lori, eh? Nawaambia mtu ni mtu ni mtu ni.
Na kitu kingine aliniambia, sijui kama ni kunitusi, alikuwa ananiambia each and every asubuhi, ni mimi na wewe unyo kwa unyo. Sasa sikujua unyo kwa unyo ni nini, kwa sababu nilikuwa nafikiria unyo ni paka.
Ana kwa ana,
Sasa unyo ni nini? Unyo ni nini? Hata sijawahi, lakini nilipita, lakini sijawahi jua hata leo unyo ni nini.
Ilikuwa hiyo sasa.
Unyo.
Yes.
Unyo ulimaanisha nini?
Nitamwambia jioni.
Hiyo ni yenu mahali pengine mko wawili.
Naomba Mungu jua iende haraka, usiku ijue, ili nijue unyo ni nini.
Mkiwa mmevaa suti ambayo Mungu aliwapea.
Eh, unauliza.
Sasa
Yes.
Umesema kwamba wewe ni yeye peke yake.
Yes.
Na mama wewe pia ni yeye peke yake ama kuna wakati ulikuwa unapiga umefanya nini?
Na sikuamini na hizo feature.
Unajua, acha nikwambie ukweli.
Hizo feature sikuamini sana.
Unajua nilikuwa nataka kusomea makanga. Na unajua makanga hainanga certificate.
Uko mdogo sasa.
Eh, nilikuwa tu kisichana hivi. Na unajua makanga hainanga certificate. Qualification ndio ina matter. So siku moja nikaenda pale kwa stage, nikasema tu nataka job. Nilikuwa nimehepa kwetu.
Hiyo sasa ni before kukutana na yeye.
Eh.
Kitambo sasa. Ulikuwa msichana?
Yeah, nilikuwa kasichana bado. So nikaenda hapo kwa stage. Nikauza uko na qualification gani, naweza nikaita wadhi. Niambia waite. Aya, akaniuliza na ingine uko nao, nikamwambia kama gari imejaa vile tunafaa kufa. Kana sawa? Unaona? Na unajua obvious gari inakuanga imejaa. Gari ikijaa, kuna vile unapata mudhi anataka kwenda, lazima unaongea na lugha ya Makanga na Dere.
gari. Ya makanga na dere.
Akikwambia, unajua nikuta
Hiyo hujaisahau?
Hata siwezi sahau.
Eh?
Siwezi. Sasa mimi, funny enough, nakatianga bwana yangu.
Wewe?
Eh, usiku. Nikiona amegeuka hivi, namwambianga.
Hapo ni ukweli.
Ananiuliza nini?
Hiyo ni lugha yetu ya tukiwa tumelala.
Mkiwa wawili.
Yes.
So mko na watoto wangapi? Ama hiyo tuiweke private?
Hiyo wachana nayo.
Tuiweke private kidogo.
Juu hata wale tumebakisha.
Nimekwambia sisi ni wazazi, kuna wenye wako university, na kuna wenye bado wanaendelea na secondary school.
Na bado hatujamaliza.
Na bado.
Bado.
Kwa hivyo wewe mzee umesema Chuma iko strong.
Chuma bado iko sawa. Chuma iko strong.
Iko fit.
Iko pia.
Nikuuliza, nikuuliza.
Mzee bado unatembea?
Ukiona hii kitambi, unajua mali iko sawa?
Yes.
Mali iko safi.
Yes.
Mzee una nini?
Kwanza, kwanza Kipchoge. Kipchoge, Kipchoge.
Si 1 minute.
Ati.
Ai.
Ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda. Mpaka kumaliza, eh?
Wewe ni hivyo.
Mpaka mileage.
Yako wewe na wewe.
Si unaona vile tumebond? Unajua watu wazuri wakikutana wana produce vitu mzuri.
Exactly.
Watu wabaya wakikutana wana produce vitu Si unaona?
Vitu baya. Yes.
Sasa mimi nimefurahia. Kwanza niko sure tumekuwa educated pale.
Yes.
Lakini tungependa tu ku appreciate.
Asante.
Na ku appreciate ni ile nyinyi ni watu ambao mmetushinda miaka, nyinyi ni watu ambao, yani, sisi hatuwezi waambia kitu, lakini mmetupatia, wacha niseme interview ambayo si hatukutarajia.
Exactly.
So, kitu ambacho nitawaomba ni kimoja.
Yes.
Umesema wewe uko loyal.
Yes, yes.
kabisa kwa ndoa yako. Hivi, tunataka tukujaribu.
Yes.
Na si ile ya shetani, ni ile ya Mungu.
Yes.
Mungu anasema safari ndefu lazima kuwe na majaribu.
Yes, yes.
Wewe uchukue simu yako, utoe, na mama naye atoe yake. You guys.
Hebu repeat hapa, sikusikia vizuri.
Ehe, utoe simu yako upee mama, naye mama akupee yako.
To confirm kama kweli kabisa.
Oh, to confirm ni simu gapi ya juu sana kipesa.
Hapana mzee. Si ya juu.
Lakini hakuna kupatiana password ama whatever, ni kupatiana tu ili tujue ni simu yake ni type gani ama pengine yake ni type C ama namna gani bwana. Unajua sielewi hapo.
Kwani unajishuku?
Wacha nielewe. Unajua inaitwa mobile phone.
Unatememeka baki Inaanguka.
No, no, no. Inaitwa mobile phone. Mobile means ni kitu yako mwenyewe, si ati ni kitu yetu na familia.
Hapana.
Ni kitu yako. Ndiposa nakuuliza hivyo. Yes.
Sasa kitu iko hapa ni kwa sababu mimi natumia hii word ya MCA na ambayo umesema ulisimama na mke wako peke yake. Kuna watu ambao walikukampenia. They will be very eager waiting for this video to confirm whether the MCA is loyal. Unaona?
Yes.
Because I know huwezi kuwa MCA na utake hii next election unataka kiti kingine.
2027. Hata sitaki ya MCA. Waliniambia nipande hiyo ingine.
MP.
Member of Parliament.
MP.
MP.
Usinisahau.
Sitakusahau bana.
Sawa.
Na hiyo ni yetu.
Sawa.
Yes.
Sasa wanataka kuconfirm.
Yes.
I'm 100% sure if they get you loyal, they'll give you the vote without mafikira mbili.
Exactly.
Can you do that?
Nikupatie simu ama nimpatie?
For now, unaweza nipea, mimi niko hapa.
Wacha nikuambie, nikuonyeshe mpaka hata naweza mpatia, lakini nikupatie alafu wewe utajua vile unafanya. Hebu angalia mke wangu, hata anajua pin yangu, anajua password, hata nimeziweka kwa sababu watoto hucheza nayo.
Si kwa sababu yake.
Si sababu yake.
Yeye kazi yake ni
Yes, yeye anajua mpaka, si unajua mpaka password yangu. Lakini hapa kuna shida kidogo kwa sababu yake. Atatuambia aliweka password kwa nini.
Okay.
Kwa sababu mpaka wa saa hii hajawahi nipatia password yake, lakini yangu anajua.
Ai, kwani tena hii story imekuwa tena ni mahukumu ama imekuwa Ni nini?
Anajua. Si hukumu, si hukumu. Yes, hiyo ndio simu yangu.
Yes.
Na nimetoa mpaka password na anaijua, hata ukimpatia na mpaka ya pin ile ya M-Pesa, Anajua.
Ya M-Pesa. Na ya bank.
Yote anajua.
Anajua kila.
Yes, unajua yeye ni next of kin wangu.
Wako.
Naweza enda nisafiri na nisirudi. Hatahangaika.
Atakuwa hapo bumper to bumper.
Yes.
Sasa mama na wewe, leta yako.
Hai. Sasa hebu kwanza nikuulize. Umekuja na ile njia yenye umepitia, ulikuwa unataka kujua kama sisi ni bibi na bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio?
Na ni kweli ni bibi na bwana.
Na akatuuliza Sasa hii mambo na simu zimekuja, ni kutuma umetuma utupore.
Ni bibi na bwana.
Sasa mzee ameniamini.
Hapo hapo.
Amekuamini, lakini unajua yeye ni yeye na mimi si mimi. Mbona mimi nikuamini kwa urahisi hivyo?
Unaongea vile unaongea, unataka ni, unafanya nisikie Kuna kastimu kanapanda na sijui kanapanda kwa nini.
Ngoja. Hata simu yangu ni kaa imezima.
Hebu tuendelee na hiyo mambo ya simu, usisahau. Yes, kwa sababu kuna kakitu nasikia kana.
Alete simu basi.
Yes, peana simu.
Iko 2%.
Haina shida. Tunakuanga na power bank yenye iko na charger zote.
Ni kweli.
iPhone, nini zote.
My darling.
Ziko pale.
Yes, my darling. Peana, peana. Huyu ni mtu mzuri na ni kijana. Huyu ni kama kijana yetu. Sioni kama kuna shida yoyote akipata simu zetu.
Si ndio?
Yes. Huyu ni kijana mzuri.
Basi.
Ai, lakini vile kwani unaangalia na huko?
Nikushindwa nashindwa yeye na simu inakujia wapi?
Kwa nini unaangalia na huko ukipeana simu?
Niko naangalia kama hawa vijana wetu wamemaliza.
Si already wamemaliza. Wamemaliza.
Sasa
Kwa nini anachukua simu?
Mzee.
Yes.
Kwa sababu nimeona mama amejikunja roho.
Yes.
Ya mambo na simu, wacha tumprovie kwamba bwanake ni mreal.
Yes.
Na bwanake ni mloyal.
Exactly.
Kwa sababu wewe umesema hivyo. Tuanze na simu yako.
Yes.
Tuangalie message.
Yes.
WhatsApp. Facebook.
Yes.
Kila kitu. Umuoneshe ni yeye.
Hata wacha kukaa mbali, kuja hapa. Karibia hapa, hapa ili unajua mimi najua. Sasa muonyeshe yangu.
Nimuoneshe yako.
Muonyeshe. Ingia kwa WhatsApp, ingia kwa Instagram, ingia popote mpaka Hitwe. Kuna ingine inaitwa Hitwe.
Hitwe.
Weka.
Yote.
Mpatie.
Okay.
Yes.
Sasa ilikuwa imeweka hiyo.
Yes.
Kidogo.
Ndio hii, ndio hii.
Mama, acha nichukue hii kidogo.
Yes, yes, yes. Haya, imefunguka.
Sawa.
Yes.
Haya, wacha tumwanzishie kwa message.
Ingia kwa message. Ukiona message kubwa, ni pesa.
Ni pesa.
Ni za M-Pesa, zile namtumianga.
Ni ukweli.
Yeah.
M-Pesa tu na Safaricom.
Wacha angalie.
Oh, wacha kusema. Nitajua aje M-Pesa, nitajua aje ama ni jina yangu? Si uangalie kama itatoa jina yangu hiyo M-Pesa.
Yaani mam, nasema Kwa SMSs sijaona message ingine imetumwa hapo, ni ya Safaricom peke yake na M-Pesa, si unaona?
Hata niangalie.
Sijui kama cameraman anaweza ona. Ni M-Pesa tu. Ni vile hatutaki tuangalie transactions.
Ingia kwa Messenger. Messenger ya Facebook. Uangalie kama pengine juu, ninakwambia hii maneno kwa sababu ninajua huwezi kuta kitu ambao itafanya mke wangu akasirike.
Akasirike.
Yes.
Hakuna kabisa.
Yes.
Wacha tuone.
Angalia, angalia.
Hapo kwa message ya Facebook.
Mimi nilikwambia, mimi mke wangu nilikwambia siwezi kukuchanganya.
Ni wewe
tu. Ni wewe tu, hakuna mwingine.
Mzee, Kabla tuangalie kabisa.
hakuna. Yes. Yes.
Mi ningependa tu umwambie word moja mzuri yenye hujawahi mwambia.
Yes.
Najua umemwambia vitu mingi. Umwambie the reason as to umekaa na yeye sana hivyo.
Yes.
Just 1 minute. Na yeye akwambie. Mkiangaliana macho kwa macho.
Yes.
Kwa sababu niko sure hii simu haijawahi angaliwa na mchunguzaji wa masimu kama mimi.
Yes.
A confirm.
Yes.
Mwambie tu kama neno kazuri. Yeye na yeye mwambie.
My sweetheart. Ile kitu naweza kuambia, hapa tunalo litunda na liko na upande imeiva na upande bichi. Hujawahi kuwa bichi, lakini wewe ni mtamu. Utamu ule, sipendi na sitaki kusikia ya kwamba kuna mtu aweza sikia utamu ule unakuwaga. Nakupenda sana, my loving darling. Nakupenda sana. Kwanza utamu unaniuanga. Nikikumbuka nikiwa kazini, nikikumbuka ile utamu.
Ah, ni hivyo.
Nasikia nikuje nyumbani haraka. Nakupenda sana, darling. Mwah, mwah.
Sasa ni turn yako.
He, leo mapenzi yanionyesha.
Oh, yes.
Mi nakupenda. Na nakupenda sana. Tazidi kukupenda.
Wow.
You are the only one. Hata kama ningependa kukuimbia, naweza nikakuimbia. Ati nowe, nowe tu, kihehenji kia ngoro ĩno yakwa. Ni wewe tu, mpenzi wa roho yangu. Mapenzi yako yamenijaa moyoni, kipenzi changu, nakupenda.
Wow. Wow.
I love you, sweetheart.
Thank you, darling.
Mpaka umesweat. Oh my God.
Hata nimesweat kwa hiyo kawimbo. Nakupenda sana. Woi. Mwah, mwah. Oh, my darling. Twaweza enda nyumbani saa hii. Nĩ tũinũke, nĩ tũinũke, nĩ tũinũke, twende nyumbani.
Lakini mama, acha nikuulize. Mama, acha nikuulize. Is your husband always this way? Mpaka unalia. Ay, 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 ay. What a wonderful moment.
Eh? Oh, pole, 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 darling. Pole, darling.
He was waiting for this. Wow. Mpaka unalia. Congratulations. Wow. Eh? Eh? Let me ask you something. Just to be real. Is he always this way ama anafanya hivi kwa sababu anaona kamera, anaona kura zitakuwa mingi? Hebu tuambie ukweli.
My husband, he is ever romantic.
Ever?
Ever.
He has never.
Since when we started dating.
Yeah.
Wakati hata nikipata katoto kangu ka kwanza, ukakaona kanakaa tu romance.
Hata kanaitwa Romeo.
Romeo.
Yes. From romantic.
Wewe.
Yes.
Amen.
Yes.
Wacha nifanye haraka. Niwache
Utanifanya nilie tena.
I wish. Unaona mzee?
Yes.
Najua uko na pesa, najua mko na pesa, mme make it on your own.
Yes.
But mniallow kama your son. Unaona?
Yes.
Today If you guys are loyal, I'm taking you right now with my car. Ile ni gari yangu ile.
Wow.
Najua hamwezi kosa gari yenu around.
Yes.
Lakini tafadhali, uniallow, I'm taking you with my car to a place we eat together. So, I'm just
Mali safi sweetie.
I know, Yes.
mali safi sweetie. Sweet.
Ah, mali safi sweetie.
Mali safi sweetie. Sweet.
Ah, mali sweetie. Ah.
Malaika, nakupenda malaika, kipenzi, wasumbua roho yangu. We, nashindwa na mali sina we, ukanioa we kipenzi.
Yes.
Wow. It's okay.
Like your kids. They are always happy to see you guys.
Wow. Hata wakiwa shule, wanaulizanga watafunga lini. Kwa sababu kwetu ni kama theater, National Theatre. Ile vituko inakuanga pale. Kwa sababu wale ni watoto wetu, sisi ni wazazi wao.
Yes.
Kama hawatafurahia wakiwa na wazazi wao, huko nje watafurahishwa na nini? Na ndiposa unaona kuna watoto wanaenda kufurahishwa, unaona wasichana hawamalizi shule, wanadungwa Mimba, wengine vijana wanakunywa mihadarati wakijaribu kutafuta furaha, furaha.
wanaenda na wababas.
Lakini mkiwa wazazi na mnapenda watoto wenu, mkiwa pale mnakaa kama National Theatre, huyu anakuja na kitu yake, huyu anakuja na kistailo yake. Mkimaliza kukula, mnaweka mnaweka tuwimbo ya dance, mna dance.
By the way, acha Acha nikwambie, tunaondoanga meza.
Yes.
Every Saturday evening.
Yes.
Tunakuanga na party after party in our house.
Yes.
Oi, hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Hey. Hapa tu. Hey.
Ni kuenda kukwenda. Na sio sisi tu, pia watoto wetu. Watoto wetu wako hapo. Kuna ingine mtu anatoka, mwingine anakuja mbele, anakuja na stailo yake, anakuja na stailo yake. Nikatoka naye anaingia. Mtoto pia hivyo ndivyo.
Sasa Kanaingia.
Hivyo ndivyo.
Okay, okay. Let me tell you, acha nikufunze kitu moja.
Yes, yes.
Tukiwa sisi wote, he is not the father, and I'm not the mother.
Yes.
We are one family. We are the big brother and sisters to them.
Yes.
Wow.
So whatever they have, huwa wanatuambia. Huyu anashikanga watoto wale vijana, wanaenda na wao.
Yes.
Unawapata wako kwa pool, wengine wako kwa golf, na mimi nashika wasichana.
Yes.
Kwa sababu tukishikana na wao, wasichana wataniambia mashida zao. Vijana watamwambia. Then ikifika jioni, sasa usiku pale, sasa kwetu kuna ka sitting hapo hivyo kwa bed.
Yes.
Tunakaa chini, unasikia huyu kijana alikwambia aje, anapitia challenges gani, na mimi naambia msichana wangu wako hivi na hivi. So by the end of the time, the pillar of that house inakuwa ni perfect. Na sasa kwa sababu yeye ni kiongozi wa ward yetu, tunataka tuwe a good example to the other families.
Yes.
Na ninajaribu kuadvise watu. Ukiingia kwa nyumba, like my husband, what he used to do. Akiingia kwa nyumba anatoanga koti, namvua koti, anakuja, anaanza kujoke pale.
Yes. Yes.
Anatoa tu one crack of joke. Watoto wote wanacheka. Hawasemangi daddy, daddy, ah ah. Wanasemanga, "Big bro amefika." Yes. Akiwa kwa nyumba, he is the big brother.
Yes.
Na mimi hata nitoke sokoni, unasikia, "Hey, big sis, umeleta nini? Kuna mafruits." Naambia yeye kuna mafruits. Tunakaa chini, we share the fruits.
So ile
Because as a parent, you are supposed to be very so much close to your kids.
Okay.
Huyu msichana, huyu kijana akienda, like now our first born, ameshaituletea girlfriend.
Yes.
Ameshawaletea.
Yes.
Yes.
Alikuja akatuambia, "Mom and Dad. Hi." Kaambia, "Hi darling. Meet my chi."
What? Chi. Oh.
My chi.
She's your chi.
Yes.
Mimi nilikuwa nafikiria ni chicken.
Mko shule.
Ulikuwa unafikiria ni chicken?
Eh, kaambia wewe na wewe.
Unajua nimezeeka sasa.
Lakini sasa ni chick.
Yes.
Eh, sasa chi.
Yes.
Lakini sasa vijana wanaiweka chi.
Yeah.
Make it more sweet.
Matamshi yao. Matamshi yao inabamba.
Inabamba.
Yes.
You'll have to listen to them. So nikamuuliza, wewe uko uni, yeye ako, "Mum, mimi niko third year," yako second year. Kaambia, but remember you are still young and still student, mko chini ya walimu wenyu na pia nyumbani mko chini ya wazazi. Msiende mguzane because ukimguza, she's not your brother, he's not your sister. So mkiguzana hivi kuna zile feelings zita Yeah.
Mafuta itamelt. Iko karibu na moto itamelt. Yes, inaanza kumelt.
So lazima tunakaa kama
Mafuta ukimaweka karibu na moto, inaanza kumelt.
Kwisha.
Na ninakwambia kuna mnyama mwingine kwa hiyo dunia ya hiyo ulimwengu anaitwa John Yeto. Ujue John Yeto akisimama hivi, kitawalamba wote.
Ni lazima uchaguzi iendelee. Iendelee. Jambo la mwisho, yes. Jambo la mwisho, unajua wazazi wengi wanauliza, wazazi wengi wanauliza, sasa hivyo tunasema ati tunachezanga na watoto wetu, ati tunafanya. Wanauliza, si huo ni ufala? Si pengine wanasema ni huo ni utoto kucheza na wale watoto. Ninataka kuintroduce mchezo hata wale wazee sana, hata awe rais wa jamhuri letu, na hata uwe mkubwa sana, hata uwe bishop, hata kuna mchezo ambao unacheza na watoto wako na hakuna mtu anaona ni ufala. Kuna mchezo kwanza, watoto wetu wakirudi shule, kuwapatia pocket money, tunaweka 500 hapa, ni watatu wa sasa wale wako high school, tunaweka 500 hapa, tunaweka 1500, tunaweka thao 2. Tunaweka maji kwa chupa. Tukimaliza kukula, tunaweka maji nusu kwa chupa. Sasa ukisimamisha hiyo chupa isimame, unachukua zile pesa. Hiyo kamchezo, hata kuna wakati alipika nyama, akatuambia leo hapei mtu nyama. Akaziweka hapo na kasinia. Haya, we ukisimamisha, unakuja unachukua. Ukisimamisha, nakuambia hii tumbo niliwashinda ilitokea hapo. Kwa sababu mimi kuweka tu, ninasimamisha, nachukua nyama. Nikisimamisha, nachukua. So kuna michezo wazazi na watoto mwaweza cheza, na ni michezo ni kama ya watu wazima. Na hiyo ni kukaribiana na watoto.
Kuweka ile bond.
Yes. Yes. So hata mtoto akiwa na changamoto, anakuja kukuambia. Kama mtoto wetu wa msichana, akiambiwa na kijana huko, akifika, jambo la kwanza anaambia my wife.
Acha nikwambie, dad. Alikuja, namwitanga dad because I love him so much.
Yes.
Alikuja siku moja, akaniambia, "Mum, kuna mtu pale hivi amefanya venye unafanyanga." Nikamuuliza, "Kwani nafanyanga aje?" Akauliza, "Mum, si kuna wakati wa kampeni venye ulikuwa unafanya sijui, wuu." Nikamuuliza, "Amefanya aje? Hebu fanya nikuambie." Akaniambia, "Mum, rudia tena," eh? Akauliza, "Mum, unaona venye umefanya exactly? Kuna kijana pale hivi amenipigia hivyo." Sasa si hata huyu kijana anichomea picha, nafikiria ndio nilirusha babake box.
Wacha nichangamke.
Yes.
Ili niwaruhusu.
Yes.
Hata tuende tukakule ka lunch mahali.
Thank you, thank you, thank you very much.
Madam, take your
Tulia, tulia hapa, wewe. Tulia. Ati niwe, hebu maliza.
To be,
Wacha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Niambie huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ngoja, ngoja.
Niambie huyo ni nani?
Ona. Ndoa yako.
Umetumwa wewe.
Mama, sasa ni nini? Mzee, si mimi. Mzee.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Utashinda ukiniambia hivyo. Utashinda ukiniambia.
Mzee, please, please. Usijiumize aki. Usijiumize mzee.